To my channel. And also press this bell icon.
Hivi bado tuna nafasi vile vile ya Simba kuchukua ubingwa. Maana katika hizi mechi mbili zimebaki, katika mechi hizo mbili zilizobaki kuna moja anaweza kapoteza Yanga ama akafungwa zote au akashinda zote. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado tuna nafasi wana Simba kuchukua ubingwa. Sio kipindi cha kukata tamaa. Mechi zikiisha ndio tutasema kweli Simba astahili kuwa bingwa, lakini kwa sasa hivi bado ni 50-50.
Kiuhalisia inawezekana kwa sababu mpira wa nchi yetu tunaujua. Young Africans, mtu ambaye mlikuwa mmempa mission ya kuweza kufanya project yenu ni Azam FC. Ameifanya kwenye FA akifanikiwa, akimfunga 3-2. Leo yeye amefungwa 3-0. Unaona ni timu gani nyingine ambayo inaweza ikamsimamisha Young Africans katika timu ambazo zimesalia?
Zote mbili, JKT pamoja na hawa jamaa wa kodi. Hawa watu wa kodi wana uwezo kuifunga Yanga, JKT ina uwezo kuifunga Yanga. Yaani mechi zote mbili bado ni ngumu. Hii haijaisha bado. Kama wao watabweteka wakajua kwamba mechi wamemaliza, usishangae Simba kwamba ni bingwa nchi hii. Mimi bado msimamo wangu ni ule ule kwamba bingwa ni Simba. Mimi bado na nafasi kubwa ya kusema Simba ni bingwa na sababu zangu za msingi.
Ndio, tupe hata mbili.
Sababu moja ya msingi ni kwamba Yanga bado hajacheza na JKT. Na katika timu ambayo naziaminia zilizobaki, JKT ndio timu ambayo naiaminia. Na ndio timu ambayo nategemea Simba ni mechi hiyo ambayo Yanga anaweza kapoteza kwa kubwa.
Watu hapo wanaweza kujiuliza bwana, mchungaji, unasema labda unamwaminia JKT. Ni lini labda amemfunga Yanga? Kwa kukumbusha tu.
JKT akikutana sio na Yanga hata na Simba, mechi zinakuwa ngumu sana. Ila safari hii kwa sababu hiyo mechi ni mechi itakuwa ngumu zaidi kwa Yanga kwa sababu hata sisi Simba hiyo mechi lazima sisi tuwasupport nani? Tuwasupport JKT. Lazima tuwasupport.
Kwa kivipi yani? Nyinyi mtasupport kama nani?
Tutawasupport ili Yanga aweze kufungwa.
Support inakuwaje? Yani support ziko nyingi.
Kuhamasishaji hata hiyo mechi, hata wana Simba watajaa hiyo mechi kuhamasisha wachezaji waweze kupata nguvu hiyo mechi kuweza kushinda. Jua watu wanachukulia mambo mepesi.
Sasa muda huo si mtakuwa mnacheza muda mmoja?
Wengine watajigawa wataenda kule kwa sababu hiyo mechi ukiangalia ina umuhimu kwetu kuliko mechi yoyote. Mechi tunayotegemea si mechi na JKT. Bado tunaendelea kutegemea mpaka mechi itakapoisha.
Kwa hiyo mtagawana siku hiyo.
Wengine wataenda huku, wengine wataenda huku.
Simba.
Tuipe support JKT.
Wewe utaenda wapi?
Mimi nitaenda JKT kuwapa nguvu. Lazima tuwashangilie JKT kuwapa nguvu. Na Yanga unashangaa anafungwa na Simba anachukua ubingwa.
Ni vyema mpira una mambo mengi. Wape hata maombi, wape hata maombi.
Vijana sasa hivi, na maombi pia. Vijana sasa hivi wanasahau. Mwaka 2002 Coast, Tanga, Moro United, Morogoro, Simba anacheza Dar es Salaam.
Ndio.
Timu Simba ilishika nafasi ya 4. Yanga akafungwa, Coast akafungwa, nani Moro United akafungwa, Simba akawa bingwa. Kwa hiyo watu wanasahau historia tu. Pamoja na hizo ngonjera zao, pamoja na maigizo, lakini bado naipa nafasi Simba mpaka midai tunaenda mitamboni.
Ndio.
Kwa hiyo wana Simba wasikate tamaa. Ni kipindi cha kujipa moyo, ni kipindi cha kusupport timu zilizobaki, and then Simba achukue ubingwa. Ndio kilichotokea.
Ndio. Katika magoli ambayo matatu amefungwa Azam FC leo, goli gani ambalo wewe umeliangalia limekufurahisha?
Magoli yote ni ya kawaida. Hakuna goli unaweza kusema kwamba ni goli ambalo kama ile nyingine la penalty, unaona penalty sasa ilikuwa penalty. Alafu Arajiga kama kawaida. Unajua Arajiga ana hasira na Simba. Kwa hiyo anachofanya yeye ni kwamba analipizia kwa upande mwingine. Hasira zake anajua yeye mwenyewe kwa sababu sisi tumtaki katika mechi zetu.
Hasira gani?
Na tutaki mechi zetu achezeshe. Tunajua vitu anavyofanya. Haiwezekani mechi kama hiyo penalty gani kuitoa penalty ile. Yule kacheza mpira lakini kalala penalty. Ni kama anatukomoa sisi. Bado sisi tunaye mechi zetu, hatumuhitaji.
Pale sio nasema tactical foul ilitumika kama alimsukuma kwenye bega.
Hapana, yule kacheza mpira na hakumgusa mtu.
Ndio.
Lakini kilichotokea Arajiga akatoa penalty. Na hii Arajiga kupewa hii mechi, amepewa hii mechi kwa sababu historia yetu na Arajiga haziendi sawa. Simba na Arajiga hatuko sawa. Kwa hiyo leo mechi hii goli la pili ile mimi naona kama Azam wamenyongwa. Lakini haya magoli mengine mimi nakubali yalikuwa ni sawa. Yeah.
Wamefungwa kihalali.
Lakini wamefungwa kihalali. Lakini tukubaliane kitu kimoja. Mwisho wa siku watu wasio kaanza kubadilisha kauli kwamba oh, kwa nini imetokea hivi? Simba bado ni bingwa nchi hii mpaka mida hii nakwambia. Mpaka mechi ziishe. Kwa sababu mimi nishaoteshwa. Nishaoteshwa. Mimi nimeoteshwa nikaonyeshwa Simba bingwa.
Umeoteshwaje? Nani alikutokea?
Mimi najua mimi mwenyewe. Mlimani nimeona kabisa Simba amechukua tena imeandikwa NBC. Leo kwa nini Simba sichukue bingwa? Mimi mpaka nione mechi zimeisha ndio utanishawishi wewe kuniambia Yanga bingwa.
NBC au CRDB? Labda umekosea mchungaji.
CRDB inajulikana na NBC inajulikana.
Kwenye ndoto yako labda wewe umekosea.
Yeah, nimeona NBC ndio si anatwiga yule.
BC. Ndio.
Ndio huyo huyo nimemuona. CRDB anatwiga, nimeona twiga.
Tembo hujamuona.
Sijamuona tembo mimi. Mimi ninachojua bingwa nchi hii ni Simba. Nimeoteshwa na nimeona kabisa bingwa nchi hii, nitaonekana kama mwehu. Lakini baada ya hizi mechi mbili, yeah, hizi mechi mbili zitatoa majibu.
Hakuna wa kupingana na Mungu.
Simba bango bado ni bingwa wa nchi hii. Kokote pale wana Simba walipo, tuendelee kuiombea Simba. Na mimi bado naendelea kuiombea Simba mpaka dakika za mwisho ndio Simba atatangazwa rasmi ndio bingwa wa nchi hii. Yanga wao wanaishi kihistoria. Wakijua hizi mechi mbili ndio nyepesi.
Mechi kwanza ya leo eti wanaiona kwamba ndio ilikuwa ngumu. Hapana. Mechi hizi mbili zitatoa majibu kwamba bingwa nchini nani. Na bado nasisitiza tena, bingwa nchi hii ni Simba Sports Club.
Ndio. Haleluya.
Iishe mpaka iishe ndio tutasema kweli Simba ni bingwa au Yanga ni bingwa. Lakini nimeoteshwa, nimeona Simba ni bingwa.
Haleluya.
Asante sana na Mungu aibariki Simba Sports Club. Na maombi pia, vijana sasa hivi wanasahau. Mwaka 2002 Coast, Tanga, Moro United, Morogoro, Simba anacheza Dar es Salaam.
Ndio.
Timu Simba ilishika nafasi ya 4. Yanga akafungwa, Coast akafungwa, nani Moro United akafungwa, Simba akawa bingwa. Kwa hiyo watu wanasahau historia tu. Pamoja na hizo ngonjera zao, pamoja na maigizo, lakini bado naipa nafasi Simba mpaka midai tunaenda mitamboni.
Ndio.
Kwa hiyo wana Simba wasikate tamaa. Ni kipindi cha kujipa moyo, ni kipindi cha kusupport timu zilizobaki, and then Simba achukue ubingwa. Ndio kilichotokea.
Ndio. Katika magoli ambayo matatu amefungwa Azam FC leo, goli gani ambalo wewe umeliangalia limekufurahisha?
Magoli yote ni ya kawaida. Hakuna goli unaweza kusema kwamba ni goli ambalo kama ile nyingine la penalty, unaona penalty sasa ilikuwa penalty. Alafu Arajiga kama kawaida. Unajua Arajiga ana hasira na Simba. Kwa hiyo anachofanya yeye ni kwamba analipizia kwa upande mwingine. Hasira zake anajua yeye mwenyewe, kwa sababu sisi hatumtaki katika mechi zetu.
Hasira gani?
Na tutaki mechi zetu achezeshe. Tunajua vitu anavyofanya. Haiwezekani mechi kama hiyo penalty gani kuitoa penalty ile. Yule kacheza mpira lakini kalala penalty. Ni kama anatukomoa sisi. Bado sisi tunaye mechi zetu, hatumuhitaji.
Pale sio nasema tactical foul ilitemeka kama alimsukuma kwenye bega.
Hapana, yule kacheza mpira na hakumgusa mtu.
Ndio.
Lakini kilichotokea Arajiga akatoa penalty. Na hii Arajiga kupewa hii mechi, amepewa hii mechi kwa sababu historia yetu na Arajiga haziendi sawa. Simba na Arajiga hatuko sawa. Kwa hiyo leo mechi hii goli la pili ile mimi naona kama Azam wamenyongwa. Lakini haya magoli mengine mimi nakubali yalikuwa ni sawa. Yeah.
Wamefungwa kihalali.
Lakini wamefungwa kihalali. Lakini tukubaliane kitu kimoja. Mwisho wa siku watu wasio kaanza kubadilisha kauli kwamba oh, kwa nini imetokea hivi? Simba bado ni bingwa nchi hii mpaka mida hii nakwambia. Mpaka mechi ziishe. Kwa sababu mimi nishaoteshwa. Nishaoteshwa. Mimi nimeoteshwa nikaonyeshwa Simba bingwa.
Umeoteshwaje? Nani alikutokea?
Mimi najua mimi mwenyewe. Mlimani nimeona kabisa Simba amechukua tena, imeandikwa NBC. Leo kwa nini Simba sichukue bingwa? Mimi mpaka nione mechi zimeisha ndio utanishawishi wewe kuniambia Yanga bingwa.
NBC au CRDB? Labda umekosea mchungaji.
CRDB inajulikana na NBC inajulikana.
Kwenye ndoto yako labda wewe umekosea sasa.
Yeah, nimeona NBC ndio si anatwiga yule.
BC. Ndio.
Ndio huyo huyo nimemuona. CRDB anatwiga, nimeona twiga.
Tembo hujamuona?
Sijamuona tembo mimi. Mimi ninachojua bingwa nchi hii ni Simba. Nimeoteshwa na nimeona kabisa bingwa nchi hii, nitaonekana kama mwehu. Lakini baada ya hizi mechi mbili, yeah, hizi mechi mbili zitatoa majibu.
Hakuna wa kupingana na Mungu.
Simba bango bado ni bingwa wa nchi hii. Kokote pale wana Simba walipo, tuendelee kuiombea Simba. Na mimi bado naendelea kuiombea Simba mpaka dakika za mwisho ndio Simba atatangazwa rasmi ndio bingwa nchi hii. Yanga wao wanaishi kihistoria. Wakijua hizi mechi mbili ndio nyepesi. Mechi kwanza ya leo eti wanaiona kwamba ndio ilikuwa ngumu. Hapana. Mechi hizi mbili zitatoa majibu kwamba bingwa nchini nani. Na bado nasisitiza tena, bingwa nchi hii ni Simba Sports Club.
Ndio. Haleluya.
Iishe mpaka iishe ndio tutasema kweli Simba ni bingwa au Yanga ni bingwa. Lakini nimeoteshwa, nimeona Simba ni bingwa.
Haleluya.
Asante sana na Mungu aibariki Simba Sports Club.